Kwa majina ninaitwa Amon Steven Mkembela, ni mbunge wa jimbo 6A katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Ningependa kushauri serikali au kutoa maoni kwa serikali juu ya sakata la ajira kwa vijana. Tunakumbuka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM, aliweza kuongea mbele ya vyombo vya habari kuwa serikali yake haitakuwa na uwezo kwa ajili vijana hawa. Sasa kama kiongozi unaongea kauli kama hizo mbele ya vyombo vya habari, sio kauli nzuri, kwa sababu zinafikia watu wengi. Sasa kama kijana ambaye amepambana ameweza kufika elimu ya chuo kikuu au elimu ya ngazi ya juu, na unatoa kauli kama hizi, mwisho siku sasa unajenga taswira mbaya, ataona hana umuhimu wa kuendelea tena kusoma, kwa sababu hata akimaliza masomo yake hatakuwa na uwezo wa kupata ajira ambayo itaweza kumkidhi yeye mahitaji yake na maisha yake yaweze kuendelea. Lakini pia unajenga taswira mbaya kwa mzazi ambaye amewekeza nguvu zake nyingi sana kwenye elimu, mwanae akimaliza masomo aje kumsaidia au aje kuwasaidia wadogo zake, au aone maisha ya baadaye ya mwanao yawe mazuri, kwa sababu kutokana nini? Kutokana na elimu yake aliyosomea. Sasa maneno kama haya mzazi ataona hana maana tena ya kuwekeza katika elimu, kwa sababu ajira hakuna. Sasa anapoteza tu hela zake bure pasipokuwa na faida. Hii ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu, unajenga taswira gani kwa vijana ambao wapo mtaani, ambao wanategemea serikali iweze kuangalia kwa jicho la tatu, jicho la huruma, waweze kupata ajira. Kwa hiyo ningependa tu kushauri serikali iweze kukaa chini na kuangalia kipi cha kufanya, kipi bora ambacho kitaweza kuondoa au kutatua changamoto ya ajira kwa vijana, kwa sababu vijana hawa hawa ndio vijana ambao wanajenga nchi yetu, ndio vijana ambao ni wazalendo, ndio vijana ambao wanafanya vitu vingi sana, vitu vingi sana kwa wakati mfupi. Kwa hiyo serikali naomba iweze kukaa chini na kuwatafakari vijana hawa ili iweze kuwasaidia. Asanteni sana, natumaini ujumbe wangu utakuwa umefika mahali husika, utaweza kumfikia Mheshimiwa Rais na pia utaweza kufikia kamati kuu ya CCM ambayo ndio mwenyekiti wao huyo Mheshimiwa Rais, lakini pia itaweza kumfikia waziri wa masuala ya ajira kwa vijana Mheshimiwa Ndalichako, waweze kukaa chini wao kama wao waweze kuangalia njia gani ni bora kwa ajili ya kuweza kuondoa au kutatua changamoto hizi za ajira. Asanteni sana.